Mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, kama vile tunavyoelewana na tunavyojuana, leo tuko hapa tena ndani ya studio ili kuweza kuzungumza na kuweza kuongea pamoja nawe. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha mahali kote kwenye utakuwa upo ili uweze kutufuata, uweze kujiunga pamoja nasi, kwa sababu bila wewe hatuwezi kuzungumuza. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha, nikwambie karibu sana, na kumbuka leo tuko na majadiliano yetu ambayo tunakwenda kuyajadiliana, na haya ni mambo ambayo tutakwenda kwa sababu ni facts ya maisha, na hivi ni vitu ambavyo tunakuwa kabisa tunaviongelea wala tunavizungumuza. So kwa hivyo nitakwenda kukaribisha ili uweze kujiunga pamoja nami. So bila kukawia, tutakwenda kurudia tena pamoja, tukutane. Mungu akubariki.
Back to Winnipeg Swahili TV. Make sure you like, subscribe, and comment. Go to YouTube or Facebook, like and subscribe. On YouTube, go subscribe to our channel. So right now, and I'm in here, so thank you so much for liking the video, and I hope you like this video. So, love you guys. Bye.
Basi kama kawaida tuliendelea kuambia kwamba tuko ndani ya studio na tunaendelea kuzungumuza. Huyo alikuwa ni Dorcas ambaye alikuwa anajaribu kutukaribisha. So kwa hivyo ningependa tukukaribisha ndugu mpendwa mtazamaji, na kama kawaida unavyonielewa, mimi naitwa Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg. Nataka tukuambia kwamba Winnipeg tuko sawa. Tulikuwa na kasno kadogo leo, tulikuwa na kasno ambako kalikuwa kana gusagusa kidogo, lakini sasa tuko sawa kabisa. Na ikiwa tukabaridi, unajua wakati mmoja ni mzuri kubadilisha mwili, kubadilisha hewa kidogo, na tukizoea joto sana, lakini inafika wakati ambapo tunapata kajua kidogo, na wala tunapata ka mwili kidogo. Natumai ya kwamba unatufuata bila wasiwasi na unaendelea kujiunga pamoja nasi kutoka hapa jijini Winnipeg. Kumbuka naendelea kukaribisha kwenye programu yetu ya Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukaribisha kabisa tukiwa live. Tunaendelea kuwashukuru wote ambao mmeendelea kutufuata, na wale ambao jana, samahani kidogo, wale ambao jana mliendelea kutufuata, tulikuwa na mchungaji ama Pastor John ambaye tulikuwa pamoja na tulikuwa tunazungumza kabisa, tulikuwa tunaongea kuhusu sadaka na mengine. Kweli tumeona watu wengi ambao walijaribu kujifunza jambo fulani. Unajua wakati mmoja ni mzuri kujifunza kupitia watumishi wa Mungu. Na leo nikiwa hapa kwenye studio, ningependa tu niweze kukualika na kukuambia kwamba uende kujiunga pamoja nami. Nimeweza kufungua simu siku ya leo. Simu itakuwa wazi ili tuweze kuzungumza. Na ikiwa mnatupata, please endelea kushare video yetu, share video yetu na endelea kuchangia kwa watu wengine pia. Endelea kuchangia kwa watu wengine ili waweze kujiunga pamoja nasi. Leo tunakwenda kuzungumzia jambo fulani ambalo ni jambo maybe unaweza kujiuliza maswali. Kuna jambo ambalo ningependa kukuambia kwamba wakati ambapo tunakuja hapa kwenye studio zetu kuweza kukuambia mambo, haimaanishi kwamba haya mambo tunayapitia sisi, hapana. Haya mambo tunayoyazungumza ni kwa ajili ya jamii lote. Ninaweza kuwa siipitie mimi, lakini wewe unaweza kuwa unaipitia ndani. Unaona? So ikiwa tunakuja hapa ni Mungu anatufunulia. Unajua kupata hata jambo la kuongelea ni Mungu. So kwa hivyo ningependa tu kuambia kwamba kila jambo ambalo tunaliongea hapa ni Mungu ndio anatufungulia. Akinipatia mada, Mungu akinipatia mada nizungumzie, yaani kuna sababu yenye imetuma tuweze kuizungumzia. Lakini sio kusema kwamba wakati ambapo tunakuja na mada mwanze kuiassociate kwa mtu anaongea hivi kwa sababu ya mtu fulani. Hapana. Tunaongea mada ili tuweze kusaidiana, wapendwa, wandugu wapendwa. Tusaidiane katika safari ya kwenda mbingu, katika safari ya maisha hii ambayo tunayoishi hapa katika chini ya jua. So sitaki kesho ukuje ufike mahali useme kwamba unajua wanatuambia kwamba kila mtu atatoa ripoti ya kazi aliyofanya. Pia na mimi nitatoa ripoti hii ambayo ninafanya, na mimi nitamkumbusha Mungu, nimwambie Mungu, na mimi nilifundisha watu, Nyumba ambazo zitaka kubomoka nilizifundisha. Nyumba ambazo zitakuwa hivi nilifundisha. Watu ambao walikosa kwenda makanisa niliwafundisha. Watu ambao walitoa sadaka, walishindwa kutoa sadaka na chakumi yao tuliwafundisha. Watu ambao walikosa, walishindwa na maisha wakafanya udhembe tuliwafundisha. So na mimi nitakuwa na kitu kenye nitaongelea hiyo siku. Na mimi nitakuwa na ripoti yenye nitatoa. So kwako wewe ni swali, je, unafanya nini? Na nini yenye utatoa kwa ripoti hiyo siku ya mwisho? Usifikirie tu kutoa ripoti ni kwenda kutoa mambo ya Mungu yenye ulifundisha watu. Hapana, kila kitu unafanya katika maisha utatoa ripoti. So swali kwako, ningetaka tu ufanye na wewe siku moja mkumbushe Mungu, Mungu na mimi wakati Solomoni alikuwa anaingia live, nilikuwa na share video zake sana kwa watu wote, kwa marafiki zangu wote walikuwa wanazipata, ili nao siku moja wasikuje kulaumu, bwana ulikuwa unafuata vipindi kwenye Solomoni na hukuwa unatuambia, kumbe uko usikuwe mchoyo. So bila kukawia, ningependa kwanza, ikiwa hauja subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, please kimbia pale, subscribe, ingia pale, jiunge pamoja nasi, onesha kwamba uko pamoja nasi, ili at least nasi ututie nguvu, ndugu mpendwa. So kwa hivyo bila kukawia, ningependa tu kukukaribisha na kuendelea kukualika, kukuambia kwamba niko ndani ya studio ambapo niko nazungumzia leo, na ningependa tuweze kuzungumza tena mimi na wewe tuweze kuongea kuhusu haya mambo ambayo tunayoyafanya. Na leo nilikuambia kwamba nitakwenda kuzungumzia jambo fulani ambayo unaliona hapo kwenye screen yetu. Jambo ambalo tunakwenda kulizungumzia linasema hivi. Jambo linazungumzia mbona dream jobs. Mbona dream jobs? Kwa nini watu wetu dream jobs? Unaweza jiuliza sasa, Solomoni iko naongea nini? Mbona vitu vyenye naongea vina maana? Nataka tu kuambia kwamba dream jobs. Dream jobs, watu wanakuwa na ma dreams jobs, dream jobs, dream jobs. Je, swali ni kwamba dream jobs, dream job, dream jobs. Ndio tunaenda kuongelea dream jobs. Endelea kujiunga, sijaona kabisa watu wakiendelea, mkiendelea, muendelee kujiunga pamoja ili tuendelee kuangalia namna gani tutatembea siku ya leo. Tujiunge pamoja, tujiunge wandugu. Tujiunge pamoja ili tuweze kuzungumzia haya ambayo tuko tunayazungumzia. Ikiwa hauja share video yetu, endelea kuishare. Steve Wanyama, endelea kushare video yetu. Endelea kushare video yetu bwana Steven Wanyama kutoka hapo BC. Salamu zangu zikufikie bwana. Na kuona kabisa, namuona Mama Charlotte pia hapo Australia. Mungu akubariki, endelea kushare pia video yetu. Na pia tunaendelea kumuona brother Daniel Kamana pia mahali yupo hapo Quebec City. So endelea pia kushare video yetu, acha tuweze kuona mkishare kabisa. Pia tunaona wandugu wote mnaendelea kujiunga pamoja nasi. Tunaona Pastor Theo Mtumwa, tunawaona pia wote Pastor Theo, endelea kushare video yetu ili pia watu wengine wasiseme kwamba hawakuweza kupata. Tunapenda watu wote waweze kuhusika katika hii mambo yetu. Hatutaki mwenye atabakia nyuma, hapana. Hatutaki mtu atabakia nyuma kisha kuje sema, oh, mie siku nilisema kwamba utatoa ripoti. Hata hii tuko tunafunza, tutatoa ripoti. Tutatoa ripoti. So nikiendelea kukusubiri tu kwa dakika kidogo, nikirudia tutakuwa tuko tunaingia kwenye mada yetu direct. Kumbuka mada yetu tunasema hivi, mbona dream jobs kuliko kuendelea na maisha, lakini watu wanabaki dream jobs, dream jobs, dream jobs. So kumbuka uko nami Solomon Baleke, tukutane baada ya hapa. Mungu akubariki.
Karibu kwenye kipindi chetu cha Amka na Jamii. Kumekucha na jua limechomoza. Ili kupata taarifa mbalimbali na habari mbalimbali kutoka kila kona ya dunia, basi Amka na Jamii kupitia hapa Winnipeg Swahili TV.
Karibu tena ndugu mpendwa mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, nikiwa hapa live kabisa Solomon Baleke kutoka hapa jijini Winnipeg, Manitoba. Nilikuambia kwamba Winnipeg ni mji wetu mkubwa wa Manitoba ambao tunakuwa nao hapa jijini Canada. So kwa hivyo ningependa kukaribisha, ikiwa hujanitambua, naitwa Solomon Baleke. Hayo ndio majina yangu. Ukitaka ingine ya zaidi basi utanicontact. Huwa ninatumia Solomon Baleke na Mtibuka. So kwa hivyo enda kujiunga pamoja nami. So bila kukawia, ningependa kukaribisha, na leo nilisema kwamba nitafungua simu, na asante sana mchungaji kwa kuweza kushare video yetu, na wengine pia waweze nianze kuniambia, ukini like, piga likes za kutosha kabisa zinionyeshe ikiwa tuko pamoja kabisa. Unajua wakati una share inaonyesha kwamba tuko pamoja, na hiyo yote ni dalili ya upendo. So katika upendo lazima Mungu awabariki sana wapendwa. Mungu awabariki sana wapendwa, ili tuweze kuzungumuza na haswa zaidi tuweze kuongelea haya ambayo Mungu anataka tuweze kuyazungumzia. So kwa hivyo bila kukawia, nitakwenda tu kukualika na niweze kuzungumza pamoja na wewe. Leo niko nazungumzia mambo fulani ambayo niko nayazungumza. Nilisema kwamba tulisema dream job, dream job, dream jobs. So hizi dream jobs ambazo tunazozungumzia leo, nitakwenda mimi kama kawaida wa ndugu, mimi ni Mkristo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Acha niseme vile Kenya tulikuwa tunazoea kusema Yesu ni Bwana, mimi nimeokoka na sina budi kumkaribisha Kristo kila mara. Baba aliye juu hapa mbinguni, duniani, ufalme wako utendeke duniani kama mbinguni. So kwa hivyo nikiwa hapa mbele yako mfalme, ninataka uweze kuongea na mimi kwa siku hii ya leo. Basi bila kukawia, ningependa tu kukaribisha tena nikuambie kwamba nitakwenda kufungua na neno la Mungu. Maneno haya nitakwenda kuyasoma katika Biblia, just kukukumbusha tu, kwa sababu kwa kila jambo ambalo tunalizungumza, Mungu mbele, God first, the other things zitakuja baadaye. Nilikwambia kwamba nitakufungulia laini ya simu ili uweze kupiga utupatie. Nikimaliza ile nitazungumza direct, nafungua simu tusikie mawazo yako. So nakwenda kusoma katika kitabu cha Proverbs ama Methali. Methali ni kitabu kizuri sana ambacho tunakipenda. Kitabu kina mambo mazuri sana. Na kwa hivyo ningependa tu kusoma mavasi kadhaa katika hii kitabu. Nitakuwa na vasi kama tatu, kisha nitakuja kumalizia katika kitabu cha Hosea ambacho unaweza kuwa unakielewa. Na namshukuru kwanza mchungaji leo aliweza kutufunza leo. Leo kabisa aliweza kutufunza na nikafurahi, nikasema kwamba Mungu huwa ana connect watu. Yaani yale nilikuwa nikiandaa, kumbe ndio mchungaji pia naye anaenda kutufundisha leo kwa wale ambao walitufuata kwenye ibada ya leo. So kwa hivyo nitapenda tu kukukaribisha na kukualika kwa haya mafundisho ama mafunzo ambayo nakwenda kujifunza. Na sio mafunzo zaidi, isipokuwa itakuwa kama mada tena kidogo pale. So kwa hivyo karibu sana ili tuweze kuzungumza. Ngawe ngawe. Ay, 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 ay. Karibu kabisa, tunaendelea kuzungumza, tunaendelea. Asante sana, karibu brother Heri kutoka hapo jijini Texas, ambaye anaendelea kutufuata hapa kutoka Texas, Fort Worth. So tunaendelea kuzungumza kuhusu haya mambo ambayo Mungu ametupatia tuzungumuze. Inaweza kuwa ni kwamba ni mambo ambayo utayaona ni ya bure, lakini yatakusaidia baadaye na utajielewa zaidi. Unajua watu wengi hawawezi kujielewa na hawawezi kujitambua kwa nini wapo na kwa nini Mungu aliwaumba. Nilikuambia kwamba tutatoa ripoti ya kila kitu chochote ambacho Mungu alitupatia tukuje tufanye duniani. Yaani uwepo wako hapa, kuwa kwako hapa duniani kuna lengo. Na Mungu hakututuma tukuje tusafe, tukuje tuhangaike, hapana. Mungu alitutuma tukuje tuwakilishe yeye na tuishi katika maisha iliyo bora. Mia hapa duniani na mia mbinguni. So twende sasa. Leo tunazungumzia mambo ya dream jobs. Dream jobs. Kwa nini watu wengi ni dream jobs, dream jobs? Kuliko kuendelea na maisha ni dream jobs. So ndio kitu ambacho tuko tunazungumzia leo. So nataka kusoma katika kitabu cha Methali 18, Methali 18 tunasoma verse 15. Verse yake ya 15. Neno la Mungu linasema hivi: moyo wa mwenye busara hupata maarifa. Na sorry. Moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Haleluya. Moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye busara na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Sihubiri, nataka tu kupatia reference. Unajua sisi tunapenda kutembea na Biblia ili tukiongea usiseme aseme ana cook ama anaongea mtu fulani. Hapana, nasema moyo wa mwenye busara hutafuta maarifa, na moyo na sikio la mwenye hekima hutafuta, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Neno kubwa hapa ni maarifa. Maarifa. Maarifa ni nini? Utaelewa. So hapo hapo katika kitabu cha Methali niko na kusomea ili uweze kuelewa. Nitasoma 9, Methali 9 mstari wake wa 9. Inasema nini? Biblia inasema yote humwelekea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Narudia tena. Yote humwelekea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Sijui kama kuna kitu kenye unajifunza pale. Haleluya, haleluya, haleluya. Yote humuelekea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Tunasoma pale pale katika kitabu cha Methali ile ile 1 mstari wake wa 7. Biblia inasema nini tena? Biblia inasema hivi, mstari wa 7 katika Methali 1 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu humdharau Bwana. Mimi nikomee hapa. Nitakuja kusoma kipindi kingine mbele nifungue nikimalizia, lakini ni kitu kinye unakielewa. Acha tusome katika kitabu cha Hosea. Nimalizane mambo ya mavases ili tuweze kuongea sasa. So, neno ambalo niko nalizungumzia tena lingine linatoka katika kitabu cha Hosea 4:6. Neno la Mungu linasema hivi, Hosea 4:6. Hosea 4:6. Inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tuingie sasa kwenye mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo, kumbuka mimi ni Solomon Baleke ambaye niko hapa ndani ya studio. Mada yetu ya leo sikuwa na kuhubiri, nilikuwa nataka tu nikupatie mafundisho fulani ama mifano fulani. Katika Biblia, ukiona katika Biblia watu ama vasi mingi zinazungumzia kuhusu maarifa. Maarifa ndio jambo ambalo lilizungumziwa zaidi. Maarifa, maarifa, maarifa. Haya maarifa ni nini? Mchungaji, nashukuru sana Mungu kwa sababu mchungaji Pastor Theo aliweza kuanzilia, ni kama tu Mungu alituconnect mimi na yeye kwenye singa moja. Akazungumzia leo kuhusu jambo maarifa katika concept ya mambo ambayo tuko tunazungumzia kwenye ibada siku ya leo. What do you have? What do you need to add on your faith? Mchungaji aliweza kuongelea hayo mambo leo.
Ukitaka kuipata utaenda kwenye Facebook account utaipata pale. Pastor Theo utaipata pale. Hata ukiingia kwenye Solomon Baleke utapata vitu vyote viko pale kabisa. So kwa hivyo utaelewa what do you need to add on top of your faith. Vitu gani unahitaji kuongeza kwa juu ya imani yako. What do you want to add? Sasa leo mimi ninakuja sana mimi nikuoneshe. Nimesema hivi, watu wengi wanasema dream job, dream job, dream job, dream job, dream jobs. Watu wengi wamebakia tu katika hali ya dream jobs na wameshindwa kufanya maisha wakizungumzia dream jobs. Wapendwa watazamaji, kwa nini tunaishi na maisha ya kusema tu dream jobs, dream jobs, dream jobs, dream jobs? Nataka kuongea hivi kwa ajili ya watu wa ndugu zetu ambao tumekuja Ulaya, haswa ukijipata huko katika nchi yenye haiko yenu. Na mpaka saa hii hata nyumbani kwetu kuna wale ambao maisha yao wameyalimit, wakayasimamisha mahali fulani, wakisema kwamba nataka kupata ile kazi yenye ya dream, yani ya ndoto zangu. Kweli ndugu, kupata kazi ya ndoto si mbaya. Kila mtu anaweza kupenda kupata kazi ya ndoto yake. Kila mtu, kuna wale walisomea udaktari, walifanya kiganga, tunasema sisi kiganga, wale ambao wametoka Kongo na wengine wenyewe wanatoka Kenya na Uganda wanasema, ama Tanzania wanasema udaktari. So kuna watu wengi walitaka wawe maloya ama mahakimu ama majudges. Kuna wengi walitamani kuwa na maofisi makubwa makubwa katika ndoto ya maisha yao, lakini tofauti ikakuja kuonekana haiko ndio vile vilitokea, na vile vikaonekana kuwa block ama stumbling block kwa maisha yako, ikakubloke, hauwezi kuendelea, hauwezi kuprogresse, hauwezi kufanya kitu chochote katika maisha, kwa sababu ulikuwa na dream job na dream job haikufika wala haijafika, ikakufanya kila kitu kikastuck. Nataka kuongea hii haswa kwa watu ambao wanaishi Ulaya. Watu wengi wamekuja wakafika Ulaya. Wakati walifika Ulaya wakakuwa na ndoto za juu sana. Sasa wakati ambapo watu walifika hapa, matarajio yakabadilika. Kile kitu walitarajia kufanya hakikufika. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya system ya nchi ambayo walifikia ndani haikuwaruhusu waendelee kufanya zile dream job zao. Sijui kama tutaelewana. Nikwambia leo ni moto. Ndio sababu nataka ucomment, upige comment, uandike. Nitakuja kufungulia laini, sikufungulia saa hii, acha nimalize kile nafanya. Nitakupatia wakati kidogo, baada ya hii ninazungumzia, nitakufungulia laini upige, tuusikie mawazo yako na wewe. Watu wengi wamekaa katika hizi nchi za Ulaya wakitegemea kufanya dream job zao. Na tunajua hii tunaita land of opportunity. Watu wanasema it's a land of opportunity. Ni land of opportunity, yes. But do you use that land of opportunity? Biblia ya Mungu inatuambia kwamba mahali kote nitawaweka. Mungu ndio anatuambia ya kwamba mahali kote mtakanyaga. Ni promise ambayo Mungu alikuwa anapatia Abraham. Mahali kote kwenye watoto wako watakanyaga nitawapatia. Je, tumejipata katika hizi nchi? Je, tumeichukua hizi nchi? Wala bado akili zetu zingali zina focus mahali pengine. Ni kama mtu amekuja Ulaya, anafika Ulaya, bado akili zake zote zinaishi Afrika. Afrika ni part of us. Umisri wetu hautatuisha ndani, ukweli utabakia ndani yetu, lakini haijamaanisha kwamba mahali kote ambapo tutakuwa umisri wetu hautatutoka ndani. Umisri lazima tuuweke kwanza kando kidogo. Sio kumaanisha kwamba tunasahau Afrika, sio kumaanisha kwamba hatutaenda kwetu, sio kumaanisha kwamba hatutakaaga kwetu. Ni kwetu Afrika kwenye tumezaliwa, lakini mahali kwenye tupo Mungu ametushatuambia, ametupatia ile land, ametupatia ile land tuipossess. Lakini kwa sababu gani hatutaki kupossess ile land? Nataka nikufungue kitu fulani, ndugu mpendwa. Nilikwambia sikuhubiri, isipokuwa language yangu ndio inaweza kuwa tu kama ya kutaka kuhubiri, kwa sababu unajua hata Petro wakati alikuwa anatembea, Akajaribu kujificha, wakamwambia kuongea kwako hapana kunafanana na wale wa jamaa wa Yesu. Akajaribu kujificha lakini hakuna. Na mimi mtanielewa wandugu, lazima kuongea kwangu mtakuelewa kidogo, Biblia itatembea ndani kwa sababu ndio maisha Mungu ametupatia tuyaishi sasa. So kwa hivyo ningependa tu kukuambia hivi ndugu mpendwa, nataka tu nikuambie hivi, Mungu alishatupatia hii nafasi. Mungu alishakupatia kwenye unaishi. Mungu alishakupatia Canada. Mungu alishakupatia Marekani. Mungu amekupatia Australia. Mungu amekupatia Europa. Kote kwenye unaishi Mungu alishakupatia. Kwa nini unaendelea kuishi tu na akili ingine yenye haitaki kukupatia uendelee? Ndio sababu nikakuambia dream jobs. Unaweza kuwa ulikuja kutoka Afrika, ukafika hapa ukitarajia kwamba siku moja utakuwa daktari. Acha nikwambie, usishinde kusumbuka akili. Ikiwa Mungu alikuleta hapa, alishakupatia tayari hii nafasi. Ikiwa Mungu alikuleta katika Winnipeg, amekupatia nafasi ya kuishi ndani ya Winnipeg. Hold, shika ile nafasi, shika hii landi. Kwa nini sisi wa Afrika hatuendelei? Mbona wazungu wanatoka Europe na wao wanakuja kama sisi, wanafika hapa kama immigrant, lakini wanafanya vitu vikubwa. Lakini sisi tunashindwa kufanya vitu vikubwa. Tukiambiwa tuingie kwenye Stokvel tuchange pesa ili siku moja tukuje tufanye kitu kikubwa, mtu anakuambia hapana, yani napoteza pesa yangu ya bure. Nataka kuambia hivi, dream job, dream job nini? Maono yako. Kazi ambayo ulikuwa unaitarajia katika maisha inaweza kuja kinyume na kile ulipangilia katika maisha. Ndio sababu naona leo watu wanakuja, anafika hapa, ulitoka nyumbani ukakuja na madigrii zako, ukakuja na masomo zako za hali ya juu, ukitarajia kwamba utakuja Canada, utakuja Marekani, ukuje kuwa daktari tena. Ile dream yako inaweza kuisha, lakini haija kulimit ili usiendelee na maisha yako. Sijui kama tunaelewana pale ndugu. Watu wengi wamefika hapa, wamekuja na madreams. Kwa sababu ile dream haikufanyika, akapita na pata kichwa, akagonjwa, akapita na stop kila kitu, hawezi endelea tena katika maisha. Acha nikuambie, tumia fursa. Ukipata opportunity kwenda kusoma, ingia kwenye masomo, maarifa. Tunazungumzia maarifa. Hosea akasema watu wangu wakaangamia, wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Can you use what you have? Musa alikuwa na fimbo, Mungu alimwambia use what you have. What do you have? Watu wengi wanabakia tu, anakuwa pale, oh, wakimwambia nunua nyumba, anakuambia siwezi nunua nyumba na hii kazi niko nayo. Kwa nini? You can still use what you have. Kazi unayo. Jambo ambalo niko nazungumzia ni hili wandugu. Sisi wa Afrika tuko na probleme, Wakongomani na wengine na wengine, wa Kenya, Warundi, wa Uganda na wengine. Tunakuwa na shida. Bado tuko tunapata mastress ya maisha kwa sababu tuko tunafanya vitu ambavyo hatuvifanyi, na tunavifanya ni kama wenye tuko tunafanya kama tuko hapa tu just for a while, kama for a purpose, but by the end of the day tunafia hapa. Hatuendi kwetu, tunafia hapa. Maisha yetu ambayo tunaishi ni hapa. Ndio sababu mtu mmoja akasema home is where your cloth is. Home is where your body is. Tunajidanganya, tunasema oh, home, home, home. Home tunajua tumezaliwa Afrika. Lakini haijamaanisha kwamba Afrika ndio leo tunalala hapa, tunakula hapa, kila kitu tunafanya, hata uwekezaji wa pesa zenu wengi mnaziwekea hapa. Na ma insurance mnanunua ni hapa za maisha. Kwa nini unanunua insurance ya maisha hapa na unajua haiko ndio kwenu? Wengine hata life insurance zao ziko hapa. Kwa nini hujazinunua Afrika lakini unazinunua hapa? Kwa sababu ya nini? Sababu najua leo unaweza kufa, hapa ndio utazikwa. Sijui kama tuko tunaelewana. Ndio sababu nataka kuambia get opportunity, get use of this opportunity that you got. Anything you do in life, get advantage of it. Achana kukaa tu huko tu dream job. Mimi acha nikuambie sasa, nataka kuwapatia ushuhuda wangu kidogo. Mimi nilipotoka Kongo sikufanyikiwa kumaliza high school. Wakati nilifika Kenya, miaka kabisa ya kutosha, nilipofika Kenya nikafikiria, nikasema ndafanya nini? Sikumaliza nyumbani ili niweze kupata diplome d'etat ya kunyumba.
Lakini nikasema I can still work, ninaweza fanya ili nipate hata diploma ya hapa Kenya. Najua nilirudi shule, watu wengine walisema anarudia shule mwanaume mzima. Nilirudi shule, I went back to school. Nilitafuta maarifa, nilitafuta kujua knowledge, nipate knowledge ya nchi ambayo nilikuwa ndani. Nilibidi nirudi kumasomo, nilirudi Kenya kumasomo. Nikaingia kwenye shule ya sekondari ambapo sikukuwa najua Kiingereza, nilikuwa naongea mambo za Vifaransa na Kiswahili yetu ya Kongo. Nataka kupatia mfano ili niweze kurudisha mahali ndugu ambaye uko unacheza na maisha. Nilirudi Kenya, nilirudi shule Kenya, nikaanza kusoma, nikamaliza high school ya Kenya. Ijapokuwa nilikuwa na changamoto, unajua nchi yenye haujazoea na lugha yenye nilibadilisha Kiingereza.